Bora kama ambavyo mmeuona namna tumekagua miundombinu imejengwa kwa kiwango kizuri, na kama ni dosari zipo ndogo ndogo sana ambazo ni za kukamilisha tu. Lakini jambo lingine ni kwamba mpaka tarehe 30 miundombinu yote ya awamu ya kwanza itakuwa imekamilika kama maelekezo ya serikali ambayo yalitolewa na waziri wetu wa TAMISEMI. Lakini fedha iliyoingia awamu ya pili mpaka kufikia Disemba 31 miundombinu ya shule nzima itakuwa imekamilika. Lakini mpaka sasa tunapozungumza shule hii ina wanafunzi ambao wanasoma tayari, imeshaanza kutoa elimu. Tunawapongeza watu wa idara ya elimu pia kwa kuweza kufanya initiative kubwa kuhakikisha watoto wanasoma. Na mimi nitoe rai kwamba walimu tujitahidi kuwafundisha kwa weledi wanafunzi wetu, tuwaelimishe, lakini pamoja na mambo mengine tuwaelekeze masuala ya maadili. Maadili ni kipaumbele cha kwanza ili tuwe na vijana ambao watakuja kuwa viongozi wenye tija ndani ya nchi yetu. Lakini mkurugenzi, nikupongeze sana kwa namna ambavyo umesimamia mradi huu. Jengo kama hili wengi huwa linawashinda hili bwalo, lakini namna tumelikagua tunaona ni bwalo bora ambalo linaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo tunawapongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamati yako ya usalama ngazi ya wilaya, lakini wataalamu wote wa halmashauri na walimu wetu wakiongozwa na DO hapa wa sekondari. Jambo la mwisho, tuzidi kuunga mkono jitihada za rais wetu, jitihada za serikali kuhakikisha miundombinu hii inatunzwa kikamilifu. Tumepita kule vyooni, kuna uharibifu umeanza kufanyika kidogo. Wanafunzi waelimishwe namna bora ya kulinda miundombinu yao, kwa sababu miundombinu ndio itakuja kuwatunza. Lakini injinia, tukupongeze pia kwa kazi, ongeza spidi, unafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, kwa sababu wewe ni kijana, tunaamini Mungu atakusaidia kwa uwezo wake, utafika mbali zaidi. Mradi huu ni jicho la mkoa wetu wa Simiyu, kwa matarajio yetu uwe mradi wenye tija zaidi. Kwa mkurugenzi, sisi tusiwe na mambo mengi, kazi hapa inaonekana, mwenye macho ambiwi nini, tazama. Kwa hiyo ubora wa mradi uko vizuri, tunawapongeza pia wa mafundi wetu local fundis, lakini wakandarasi wetu. Itoshe kusema Mungu awabariki. Cha kusisitiza ni kwamba muda uliopangwa mradi ukamilike, muda uliotolewa na serikali mradi ufanye nini, ukamilike. Na Mheshimiwa DC tunakuamini, simamia kikamilifu kazi iliyobaki ili watoto wetu waanze kusoma hapa kama ambavyo rais wetu alielekeza. Tunawashukuru sana jamani, kila la heri.